Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nimekuja na title isemayo sababu kuu iliyopelekea watu wengi kukosa majibu yao kwa Mungu. Sababu iliyopelekea watu wanaoita walikuwa wanaomba kwa Mungu, walikuwa wanaomba kitu fulani na fulani kwa Mungu. Hii sababu iliyowapelekea kuto kupata, na hatimaye wengi wao wakaacha wokovu, wakaacha imani, wakamwacha Mungu kwa sababu tu wanaona Mungu hajawapa hivyo vitu, Mungu hajatenda waliokuwa wanataka, Mungu hajafanya waliokuwa wanataka. Ni kwamba chochote tunachokiomba, chochote tunachokitaka, tatizo tusipokipata, kisipotokea, kisipotendeka, tatizo lipo kwetu, tatizo halipo kwa Mungu. Chochote unachoomba, ni kweli umefunga, sawa. Ni kweli umekaa kanisani muda wa kutosha, sawa. Ni kweli umeomba, umetoa sadaka za kila namna, sawa. Lakini jua chochote unachokiomba usipokipata, tatizo halipo kwa Mungu, tatizo lipo kwako mwenyewe muombaji. Nasema tena, tatizo linakuwa halipo kwa unayemuomba, bali linakuwa lipo kwa unayeomba, unayetaka upewe kitu hicho. Sasa hii ni sababu ambayo imepelekea watu wengi wengi waliomba, wengine waliomba wachumba, wengine waliomba Mungu. Kuna wakati anaweza akakujibu hata kwa upumbavu wako. Yaani, kwa sababu mimi niliwahi kusema kwamba kuomba mchumba, kuomba pesa, kuomba magari, kuomba nani, kuomba chochote watoto, hiyo ilikopo sio ilitakiwa uombe kwa Mungu, hapana. Hiyo ilitakiwa ufanye vitu fulani na fulani, vitu kadha wa kadha, ufanye vitu kadha wa kadha ili automatic vitu hivyo vinakuja. Yaani automatic vitu hivyo vinakuja, ili hali tu utafanya kitu, yani utafanya sawa sawa, utafanya, utatenda sawa sawa, hivyo vitu automatic vinakuja vyenyewe. Sasa kwa nini haviji? Kwa nini haviji? Moja ni kwamba tumekaa kanisani, tunaomba lakini hatufanyi wajibu wetu. Unajua, pamoja na kwamba Mungu anatakiwa atende, lakini kuna wajibu ambao unatakiwa ufanye ili kumshawishi Mungu. Na ndio maana niliwahi kuambia kwamba haiwezekani kwamba eti wewe unataka mtoto, unataka pesa, unataka gari, mwingine mpagani anaenda kufanya kazi, wewe unaenda kanisani kupiga magoti, wakati itakiwa tu ni kitendo cha kumwiga mpagani kwamba huyu anafanya kazi ndio maana amenunua gari, basi ngoja na mimi nifanye kazi ninunue gari. Sasa wewe unaenda kuomba kanisa, unaenda kupiga magoti kuomba kanisani, sawa, umeenda kufanya kazi, hauna bidii yoyote, unaanza kuomba kwa Mungu kwamba Mungu, naomba niwe na nyumba yangu, naomba nipate mtu wa Mungu. Hii Yakobo sura ya 4,
Israeli walimruhusu Mungu mara kadhaa. Mungu baadaye akachoka, akamwambia Musa ache watu hawa wote.
Yakobo sura ya 4 na mstari wa 3 kama sikosei, anasema hivi: hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe.
Upole wa moyo wa Musa akamwambia Baba, warehemu tena. Mungu alipochoka akasema, Musa, nimekupa watu hawa, sasa nenda nao peke yako.
Anasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya.
Musa alivyoshituka akasema, Baba, ninawezaje kwenda peke yangu?
Kwanza munayoomba mwaomba vibaya, ndio maana hampati. Lakini pia kama haitoshi kwamba munaomba hivyo vibaya ili muvitumie kwa tamaa zenu na wala si kwa ajili ya kumchia Mungu.
Akasema, historia kutembea nawe, lakini bado mimi
Na ndio maana watu wengi wa kizazi cha leo ni kwamba wakipata hivyo wanavyoviomba kwa Mungu, yani wakipata hata kwa kujua kwamba mkakati unakuwa ni kwamba walifanya kazi, lakini hata wakipata kwa kujua kwamba ni Mungu ameshusha hivyo vitu, ni rahisi, yani ni rahisi sana mtu huyo kumtoa machoni kwa Mungu.
Ni watu wananisifu, ni kweli watu wananipongeza, lakini Baba, je, na wewe usiweze? Ndipo akamwambia Baba, uso wako usipokwenda nasi hata hatutoki hapa.
Ni rahisi sana kumtoa. Kwa nini? Yeye ameomba, aliomba vibaya ili avitumie kwa tamaa zake, na alipokipata hicho cha tamaa yake, basi amesema basi mimi nilichokipata kwa Mungu ndo hiki. Na ndo maana babangu anasema Mungu kama atakupenda sana, atakupenda wewe, utakuwa mwana, hautapewa kila kitu unachokiomba, bali utapewa kile unachokistahili, kwa sababu hata mtoto wako, hata mtu unayempenda sana akija kukuomba chochote, si kana kwamba utampa chochote, hautampa, ila utamuuliza kwa nini, yaani utampa yeye kile anachokistahili.
Uso wako uende nami, uso wako usipokwenda nami, sitoki mahali pa maombi. Nami nasema Baba, uso wako uende nami,
Mtoto akija kukuomba, baba naomba hela, utamuuliza hela ya nini?
usipokwenda nami sitokuondoka mahali pa ibada hapa.
Baba nataka nikavutie sigara, hautampa, hautampa. Nataka nikanunulie suruali, hautampa. Labda wazazi tu ambao wao wanaona tu ni sawa, lakini mzazi nani ambaye ana akili nzuri hatampa, kwa sababu anajua huyu mtoto hiki kitu kitamharibu, na hata akimpa hiyo atasema nenda kanunulie kile na kile na kile. Hapo anajua kwamba hapana, hapa nadhani ni sawa. Lakini eti Mungu hawezi kuwa zaidi ya mzazi ambaye mwenye akili nzuri. Mungu anakupa kile ambacho wewe Zaidi, ambacho wewe kitakufanya umkaribie zaidi, ambacho wewe kitakufanya umpende zaidi, na si ambacho kitakufanya ukae mbali na Mungu. Hivyo sababu kuu ni kwamba twaomba vibaya, mwaomba na twaomba vibaya. Mimi ni kweli, mimi sijawahi kuomba kwamba Mungu naomba mume, naomba pesa, naomba. Mimi sijawahi, hata nilipokuwa dhehebu la huko sikuwahi kuomba kwamba Mungu mimi nataka hiki. Sikuwahi kuomba, na nimekuja huku zaidi, nimeambiwa kama unataka nyumba fanya kazi, fanya hiki na hiki na hiki utapata. Kama unataka washing machine fanya hivi na hivi utapata. Kama unataka kuolewa, ishi vizuri, ishi vizuri, automatic utaolewa. Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba makahaba waliopo kanisani wanaomba ndio, wanafunga ndio, lakini ukibaki na tabia za kikahaba hauolewi. Hata kama unaomba na kufunga hauolewi. Ila ukifanya sawa sawa, hata kama ni mpagani, waishi tu vizuri, basi kila mtu tamani aishi na wewe, awe karibu na wewe. Lakini sababu kubwa iliyopelekea watu wengi wanahisi kwamba Mungu hajibu, Mungu amenyamaza, sababu kubwa ni twaomba vibaya ili kuvitumia kwa tamaa zetu wenyewe. Mungu si gharimu. Mungu hanyamazi kwamba amwache tu mtoto awage analialia. Hapana, hapana, hapana. Ila anaweza akamwacha mtoto awage analialia ili atafute kujua kwamba wapi nimekwama hata Mungu hanijibu, wapi nimeshindwa hata kinapelekea Mungu asifanye kile ninachokitaka. Hivyo nikwambie, tafuta, tafuta. Mimi binafsi napambana sana, natafuta Mungu, naomba nisaidie, naomba nisaidie, kama kufanya nifanye sawa sawa. Unajua maombi sio tu kuomba ile unaomba, hapana, bali hata kufanya vitu kadha wa kadha sawa sawa. Hayo ni maombi tosha kwa Mungu, hayo ni maombi tosha, kitendo cha kufanya vitu kadha wa kadha sawa sawa. Sasa sitamani niongee sana, nikutakie neema ya Kristo tu. Tafuta kuomba sawa sawa na tafuta kusema Mungu, mapenzi yangu mimi yavunjike, bali ya kwako yatimie. Nikutakie neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.